Kwa taarifa yetu ni kwamba mashindano ya magari yanayofahamika kwa umaarufu kama World Rally Championship mwaka wa 2025 yamehitimishwa kwa msisimuko mkubwa kunradhi, katika Hell's Gate huko Naivasha. Rais William Ruto amewapongeza washiriki wote na washindi, akisisitiza uwezo wa Kenya kuwa mwenyeji wa mashindano ya kiwango cha kimataifa. Brenda Nyongesa na kina cha taarifa hii.
Vumbi hatimaye limetulia Naivasha katika mashindano ya mbio ya magari ya dunia FIA ya mwaka 2025. Rais William Ruto, ambaye aliongoza hafla hiyo kukamilisha mashindano hayo, amewapongeza washiriki pamoja na washindi.
This rally, along with other major global events such as the African Nations Champions Chan, Africa Cup of Nations, and Kenya Open, is ample demonstration that Kenya is more than capable of hosting world-class sports events. These activities are the fuel that powers the growth of our economy, and we are committed to continuing to support them.
Dereva kutoka taifa la Wales Elfyn Evans aliibuka mshindi kwa mara ya pili mfululizo kwenye WRC. Evans akiwa ndani ya gari lake la Toyota alihifadhi ushindi wake kwa tofauti ya dakika 1 na sekunde 9.9 dhidi ya Ott Tanak aliyemaliza katika nafasi ya pili. Bingwa mtetezi wa dunia Thierry Neuville alimaliza watatu, ushindi ambao ulimpa Hyundai nafasi yake ya kwanza ya kuwa na madereva wawili kwenye jukwaa la washindi barani Afrika. Licha ya Tanak na Neuville kupata alama zaidi kupitia Super Sunday na Power Stage, Evans ameongeza uongozi wake kwenye msimamo wa ubingwa hadi alama 36 mbele ya Neuville, huku Tanak akiwa nyuma kwa tofauti ya pointi 3 zaidi. Hata hivyo, haikuwa safari rahisi kwa bingwa mara mbili wa dunia Kalle Rovanpera, ambaye alilazimika kujiondoa siku ya Jumapili kutokana na tatizo la umeme kwenye gari lake la Toyota.
Also like to acknowledge the 20 nationalities and 48 rally participants who started off at KICC. Your participation has made this event truly international in scope.
Your Excellency, the tourism sector has benefited a lot, and therefore this rally has been very, very successful.
Katika msimamo wa viwanda vya magari, Toyota inaendelea kuongoza kwa tofauti ya pointi 36, ingawa Hyundai iliipiku kwa pointi 12 katika raundi hii. Kwa upande wa waendeshaji magari wa Kenya, Carl Tundo na dereva msaidizi Tim Jessop walimaliza katika nafasi ya 15, huku Jeremiah Wahome na Victor Okundi wakiridhika nafasi ya 16. Ilikuwa ni safari yenye ushindani mkali, matukio ya kusisimua na changamoto za kusikitisha, lakini jambo moja liko wazi. Kenya imeendelea kuthibitisha hadhi yake kama mwenyeji wa mashindano ya viwango cha kimataifa katika dunia ya michezo ya magari. Brenda Nyongesa, Runinga KU.